Hello wapenzi, habari zenu? Natumaini mko wazima kabisa popote mlipo. Karibuni tena katika chaneli yangu. So leo napenda kushare na nyie jinsi nilivyoandaa chakula changu cha mchana. Na chakula changu cha mchana leo ni mboga ya majani, aina ya majani ya maharage pamoja na dagaa na ugali. Yeah. So na haya majani ya maharage nimevuna katika bustani yangu. Katika video za nyuma ukiangalia kuna video moja nilishare jinsi nilivyoandaa bustani. So ile bustani niliyoiandaa ndio sasa hivi imekuwa mazao kama hivyo, kama mnavyoona hapo navuna bamia, then nimevuna yale majani ya maharage, na pia kuna mazao mengine yameotaota hizi mboga mboga. Nitashare na nyie, nitatengeneza video, nitashare na nyie kuonyesha ni mazao gani ambayo yameota katika hii bustani. Napenda sana bustani. Yeah. So leo napenda nipike na nyie huo ugali, majani ya maharage pamoja na dagaa. Yeah, karibuni sana. Pia asanteni sana guys kwa kusubscribe channel yangu. Mnajua nilianza na 0 subscriber mpaka saizi wameongezeka subscribers wa kutosha tu. Asanteni sana, mpaka hapo nimepiga hatua. Nyie ni watu wangu wa nguvu sana. Naomba pia msiache kuendelea ku like, ku share na ku comment, na msiendelee kuacha kusubscribe. Please naomba muendelee. Nyie ndo watu wangu, mnanipa moyo sana wa kuendelea kutengeneza video tofauti tofauti. So karibuni sana, mjumuike nami mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo sasa nitaiosha hiyo mboga yangu vizuri ili kutoa michanga. Alafu pia sijahangaika kuichambua kwa sababu ni laini sana. Kwa hiyo hivyo vimti sidhani kama vitanipa shida kwa sababu ni laini sana. Sikuiacha mpaka ikomae. Unajua mboga ukiacha ikakomaa sana inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni lazima uichambue yabaki majani peke yake. Lakini hapa ni laini mno, kwa hiyo wala haina shida yoyote. Kwa hiyo nikaiosha mboga yangu hapo vizuri kabisa. Nimehakikisha michanga yote imetoka na ndipo nikaendelea na process zingine kwa ajili ya kuiandaa mboga yetu. Sasa nitakatakata mboga yangu vizuri kama mnavyoona hapo kwa ajili ya kuiandaa kuanza kuipika, yani kuanza kuiunga sasa vizuri. Katika sufuria yangu ya kupikia nitaweka mafuta kiasi, then nitaweka na kitunguu maji. Kitunguu nimetumia kimoja tu. Kwa hiyo nitapika kwa muda kiasi ili kitunguu kiweze kuiva. Sasa basi baada ya kitunguu kuchemka kidogo, nitaweka carrot. Carrot nimetumia karoti moja, no, nimetumia nusu carrot. Nimetumia nusu carrot, nimekata tu kipande. Nitaweka na chumvi. Baada ya hapo nitaikoroga kwa kidogo tu, then nitaweka mboga yangu. Yeah, nitaweka mboga yangu. Na mboga nitaipika tu kidogo. So unajua mboga majani haitakiwi kuiva mpaka irojeke. Alafu mboga yenyewe ni laini sana. Hii mboga ni laini sana. Yaani dakika 5 sijui dakika ngapi ishaiva. Kwa hiyo nitaipika mboga yangu kidogo kiasi, itachemka kidogo, then nitaendelea na process nyingine. Sasa mboga hapo imeshachemka kidogo.
Nitaweka karanga. Hii karanga ni ya kublend ile. Nimeblend, nimeweka na maji kidogo ili iweze kulainika vizuri mwoko kwenye sufuria. Ya, kwa hiyo ni karanga hiyo nimeweka. Nimetumia tu kidogo kwa sababu mboga yenyewe ni kidogo. Ya, kama mnavyoona. Kwa hiyo nitaipika tena kama dakika 2-3 hivi. Itachemka kiasi na itakuwa imekwisha iva. Kama mnavyoona hapo. Mboga yetu imeshapendeza, mboga tamu guys. Kama kwa ambao hawajui haya majani ya maharage wakajaribu kupika. Majani ya maharage ni tamu ukiweka karanga ama hata nazi, inategemea mwenyewe utakavyopenda. Kwa hapo mboga yetu iko tayari kama mnavyoona, iko tayari. Sasa kwenye sufuria nyingine humu nitaandaa dagaa. Yeah, nitaandaa dagaa. Na hawa dagaa ni wale dagaa ambao wameshaandaliwa, hawana michanga wala nini. Kwa hiyo mimi humu nitawaunga tu. Ni wale dagaa watamu, sijui ni dagaa wa Mwanza ama ni dagaa gani hawa, sina uhakika vizuri. Ila ni wale ambao wanauzwa hawana michanga, washaandaliwa kila kitu. Ya, kwa hiyo kwenye dagaa humu nitaweka tu chumvi. Nitaanza kukoroga hapo kidogo ili wapate ile mafuta na nini. Then nitaweka kitunguu swaumu. Nitaweka kitunguu swaumu ambacho nimechanganya na tangawizi kidogo. Nitaweka na kitunguu moja kwa moja viweze kuiva kwa pamoja kama mnavyoona guys. Yeah. Sasa hapo nitaongezea, nitaweka carrot. Carrot nimeweka kidogo tu ili kupendezesha tu mboga. So unajua tena. Yeah. Then nitaikoroga kiasi. Baada ya hapo tena nitaweka nyanya. Nyanya nimetumia nyanya moja. Nyanya moja kubwa. Yeah. Baada ya hapo tena nitaweka nyanya chungu. Hizi nyanya chungu nimetumia nyanya chungu mbili, zile nyanya chungu kubwa kubwa zile. Nimetumia mbili, nimezikatakata. Nitaweka tena na bamia. Baada hapo nitaweka maji kidogo ili iweze kuiva, ziweze kuiva zote kwa pamoja. Then nitafunikia. Nitafunika kama dakika, zitaiva kama dakika 3 hivi, dakika 3 4 zitakuwa tayari. Kama mnavyoona hapo imeshakuwa tayari. Alafu sasa nitaweka na Biringanya. Hizi biringanya nimezikaanga. Unajua biringanya mimi huwa napenda na staili yangu hiyo. Biringanya ukizikaanga afu ukichanganya kwenye mboga zinakuwa zina ladha fulani hivi nzuri sana. Yaani inaita taste fulani hivi. Ya, kama mtu hajajaribu aende akajaribu afanye hivyo. Yaani unazikaanga kwenye mafuta mpaka zinakuwa na zinabadilika rangi kidogo, zinakuwa kama na rangi ya brown, afu unachanganya kama kwenye mboga labda nyama, kwenye mboga yoyote, yani zinakuwa na ladha fulani hivi nzuri. Kwa hiyo mimi huwa napenda hivyo. Then nitaweka tena maji kidogo kwa ajili ya kuchemkia na kupata ile rojo, yani vitu vyote vikajichanganya kwa pamoja. Then baada hapo itakuwa tayari. Sasa hapo mwishoni nitaweka limao. Limao tu kidogo, afu itachemkia kidogo, then itakuwa tayari. Sasa wapenzi, mboga yetu hapo ishaiva, ishakuwa tayari. Jamani, mboga ni tamu, ni tamu jamani. Sasa hapo upate na ugali. Maana nilipika na ugali mwenyewe. Jamani, mchana wangu ulienda vizuri. Ugali laini, huku dagaa, huku mboga ya majani ya maharage ya karanga. Wewe, jamani ilikuwa ni tamu, afu unapata na maji baridi. Kwa Kwa anayejua hapa mate itakuwa yanamtoka hivi. Jamani, asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Naomba msiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyie ndio watu wangu wa nguvu. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Bye bye, muwe na siku njema.